Na mtazamaji, maafisa wakuu katika serikali ya zamani ya Uhuru Kenyatta waliweza kulipa majaji kusimamisha ama kuvunja miradi ya Ruto. Vyanzo vya Ikulu sasa hivi vimeweza kufichua. Kashfa mpya imetikisa idara ya mahakama ya Kenya, huku duru za kuaminika kutoka Ikulu zikifichua kwamba baadhi ya majaji walihongwa na maafisa wakuu katika utawala wa zamani, utawala wake Rais Uhuru Kenyatta, ili tu waweze kuvunja au kuhujumu baadhi ya miradi kuu ya rais wa sasa William Ruto. Kulingana na duru hizo ambazo zilizungumza na gazeti la The Standard asubuhi ya leo kwa sharti la kutotajwa jina, Rais William Ruto alikuwa amepokea ripoti za kijasusi zinazodai kuwa baadhi ya majaji walilipwa mamilioni ya pesa na waliokuwa makatibu wakuu wa mawaziri, makatibu wakuu na watu wengine wenye ushawishi mkubwa katika serikali hiyo ya zamani ya Uhuru Kenyatta. Amri za kukaa na maamuzi mabaya dhidi ya baadhi ya miradi ambayo ilikuwa karibu na moyo wa rais iliweza kutolewa na makatibu wa Uhuru. Duru hizo zilidai kuwa sababu ya madai hayo ya hongo ni kukatiza ajenda ya maendeleo ya Rais Ruto na kumharibia sifa kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027 ambapo anatarajiwa kuwania muhula wa pili kama rais. Duru hizo pia zilidai kuwa baadhi ya majaji waliohusika ama walikuwa na mpango huo walikuwa na uhusiano na Orange Democratic Movement ODM, chama kikuu cha upinzani kinachoongozwa na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, ambaye pia Raila anawania urais 2027. Duru hizo zilisema kuwa Rais Ruto anafahamu majina ya majaji hao na maafisa waliodai kuwalipa na kwamba anapanga kuwachukulia hatua za kisheria, na ndiyo maana aliweza kutoa onyo kali kwa majaji na mahakama hivi majuzi. Nikirejelea taarifa hiyo kutoka The Standard Media, sources at State House told the Saturday Standard that President Ruto had received intelligence alleging that some judges had been paid by senior officials in the previous government of Uhuru to have the judiciary halt some of the projects that were close to the president's heart. Je, mtazamaji, unakubaliana na ripoti hizi kupitia gazeti la The Standard ya kuwa makatibu ama baadhi ya wafuasi wa Uhuru katika serikali iliyopita walihusika ama waliwahonga majaji ili tu kusimamisha miradi ya Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.